MWINA
Lengo letu Simba, levo yake ni robo fainali, sio kuishia makundi. Tunahitaji kuingia robo fainali, tumeingia kwa kishindo. Dunia imetambua
Nasemaje?
Tumeingia robo fainali kwa kishindo. Afrika imetambua Simba na
Nimekufa vitu hapa.
Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wachezaji wetu, tunawashukuru uongozi. Ni mchezaji wetu, ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye viwango. Tunajivunia kuwa na Chama.
Lakini mzee Kaduguda, baada ya Simba kushinda hivi, safari yake kuelekea robo fainali na hatua mbele unaionaje?
Iko vizuri, tutajiimarisha kwa sababu tunaruhusiwa kuongeza wachezaji.
Nadhani Simba inaweza kufika nusu fainali au fainali kama ambavyo mnatamani?
Sisi lengo letu ni kwenda mbali zaidi ya nusu fainali.
Mani
Hao ni mashabiki wa Simba mara baada ya mchezo kuhitimishika, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi wa goli 7-0 katika dimba la Mkapa. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Hizo shangwe ambazo unaziona hapo ni mashabiki ambao mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 walipotoka nje, kila mmoja akawa na furaha ya aina yake, wengi wakisema kwamba wakati wakienda kukabiliana na Horoya wengi hawakuamini kama Simba angeweza kuibuka na ushindi, lakini mwisho wa siku yale yaliyotokea ndiyo ambayo yanafanya wawe wana furaha, wengine wakionyesha jezi kama hivyo Visit Tanzania, na kama unavyoona shangwe na mambo mengine kama hayo yakiendelea katika viunga vya Benjamin William Mkapa katika dimba la Mkapa hapo. Umeona mwanamama huyo anajimwaga, ni furaha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine akionyesha jezi namba 7, wengine akipiga saluti. Umeona hizo ni burudani za mashabiki wa Simba. Ni yote hayo ni katika shamra shamra ya ushindi mara baada ya kuvuka kuelekea hatua ya robo fainali. Ni kabla ya mchezo huu wengi walisema kwamba pengine Simba wasingeweza kutoboa kwa sababu katika mchezo wa awali Simba walifungwa goli moja huko Guinea na timu ya Horoya, lakini mwisho siku wakasema tutarudiana nyumbani. Na nakumbuka pia kauli ya meneja wa kitengo cha habari ndani ya Simba Ahmed Ally alisema kwamba haiwezekani Horoya akaweza kutangazia au kuingia kwenye hatua robo fainali kwenye dimba la Mkapa. Wakasema kauli yao ya kwa Mkapa atoke mtu wanairudisha rasmi kwenye mchezo huo, na kweli kitu ambacho kimetokea ni kwamba Horoya wamepata kichapo cha wiki, kwa maana siku 7 kama kila goli ni siku moja uli, basi na maana siku 7 Horoya hawatakiwi kutafuna chochote wala kunywa maji. Ina maana tuweze kusema wamekufa kwa goli 7-0. Kama unavyofahamu magoli ambayo yamefungwa 7, lakini bado huwezi kumsahau Kanouté ambaye katupia goli mbili, ile misumari ya mbali kabisa ile miwa unaweza kaita hivyo. Lakini Baleke naye ambaye kaingia kwenye nyavu mara mbili, huwezi kuacha Chama naye ambaye naye kafanya makubwa kuingia kwenye nyavu. Na leo unaweza kusema kwamba katika mchezo huo wana Simba, wakati mchezo unaanza, kulikuwa na kahofu fulani hata kwa mashabiki wakitazamia kwamba pengine wanaweza kapata kichapo, lakini mara baada ya kuibuka katika magoli matatu kipindi cha kwanza, hali ikawa ni mbaya zaidi kipindi cha pili, mara baada ya Horoya wenyewe kuona kama zile goli tatu pengine ulikuwa ni mzembe wa golikipa. Yule golikipa bwana, wakati anaendelea kuhadithia, lakini tukio hili hapa ni mwanadada pale katika purukushani za hapa na pale, jamaa akaonekana kama alikwapua simu yake. Mwanadada akawa anapambana kuirudisha simu yake kama ambavyo unavyoona hivyo. Hayo ndo matukio ambayo yaliweza kutokea katika dimba la Mkapa. Umeona simu hiyo ilikuwa imechukuliwa na huyo mwamba. Mwisho wa siku hali ikawa ni tete, jamaa akavutwa na mwanadada.
Mwanadada anasema hii simu, kwa nini uliniibia simu? Jamaa anajitetea kwamba kwa nini anibebea simu? Ndio mambo yanatokea kwenye purukushani za namna hiyo. Lakini nilikuwa nakuhadithia kuhusiana na tukio zima la timu ya Horoya ambayo ilimtoa golikipa na mwisho siku ikamtoa golikipa yule ambaye alifungwa goli tatu kipindi cha kwanza, ikamleta golikipa mwingine ambaye pengine watu wakajua huyu ni golikipa ambaye ataokoa michomo mingi, lakini kumbe ndo anaenda kupata dhahama kubwa, naye akaadhibiwa goli 4.
Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu naye akatoka uwanjani kwa shangwe kabisa, na kikubwa ni kuweza kuzungumzia juu ya game hii na tukamwomba tuweze kujenga kwa maana ya kuzungumza, tuone nini ambacho yeye binafsi kakipokea mara ya ushindi wa goli 7.
Nakuja basi hapo, ngoja nimalize nao dakika 3. Mwambie asitoke. Hongera kwa ushindi mwenyekiti. Kwanza nashukuru kwa pongezi hizo, lakini pongezi zaidi tunatakiwa tuwape wenzetu ambao wametuwakilisha kiwanjani.
Mtazamo wa Simba ni upi?
Wachezaji wamejitoa, benchi la ufundi limeweka mipango mizuri, lakini zaidi tunawashukuru zaidi wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuiunga mkono timu yao.
Mwenyekiti, ni kama mmetinga robo fainali kibabe hivi msimu huu.
Ni nini nini?
Unajua tumeanza mashindano haya, mechi ya kwanza tumeanza hatukupata ushindi, tumeenda kwenye mechi ya pili kadhalika, tumekuja mechi ya tatu na ya nne ndio tumeweza kufanikiwa na kupata nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini katika Uislamu, lakini na hata wenzetu ambao wanaamini katika imani nyingine, siku huwa inaanza kwenye usiku. Saa 12 inapoingia magharibi, Waislamu wanahesabu siku imeingia. Kwa hiyo hata sisi hiyo inatuonyesha kwamba Mungu ametuwekea njia. Wakati mwingine unaweza ukaanza siku yako kwa kiza ili uwekee kwenye mwanga, na kadri kiza kinavyoongezeka ndio kunakaribia kukucha. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Washabiki wanatakiwa waelewe kwamba wakati mwingine inatokea timu haiko katika performance nzuri, lakini tunatakiwa tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Na mashindano haya kama wengi hawafahamu, haya ni mashindano katika hatua hii inahusu hesabu kwamba umepata ngapi, umekusanya ngapi. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tulikuwa tunajua tumepoteza mechi ya kwanza, tumepoteza mechi ya pili, lakini tutajipanga katika mechi zinazofuata ili tuhakikishe kwamba tunaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tunawashukuru wachezaji, wameweza kuwa na determination ya kutosha. Tumepata ushindi mkubwa. Katika hatua hii ya makundi haijawahi kutokea timu yoyote ikafungwa goli 7.
Mmeonekana sasa mmeshatinga hatua ya robo finali. Ni nini focus yenu kuelekea hatua za mbele?
Sisi tunasonga mbele kwamba, na ndio maana kila siku nimekuwa nikisema kwamba wachezaji hawa tulionao ndio ambao wametufikisha katika hatua hizi katika miaka yote. Tumefanya marekebisho madogo. Wakati mwingine mchezaji anakuwa hayuko kwenye good time. Haifai kama vile unavyolea mwanao pale ambapo anafanya vibaya unampa courage na mnaendelea kujipanga kwa ajili ya kufanya marekebisho na mfanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tunajipanga sasa kwenda kucheza nusu finali, I mean robo finali, ambayo tunaamini kabisa tukijipanga vizuri, tukipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba, tutafika hatua ya nusu finali.
Leo mmetoa kipigo ambacho kinawarejesha kwenye heshima ama kutia hofu wapinzani wenu.
Simba
Mchezo wenu uliosalia dhidi ya Raja, mna kisasi chochote ili kuonyesha kwamba kama Raja aliwabahatisha hivi ama
Kwanza tunaenda kucheza, matokeo ya mchezo hatuwezi kuyastabili sasa, lakini bado pamoja na kuwa leo tumeweza kuqualify kwenda kwenye stage inayofuata, bado tunaenda kucheza kiushindani ili tuhakikishe kwamba kama hatukuweza kulipa kisasi, basi tujenge heshima ya Simba. Simba haijawahi kuvunja heshima yake. Simba siku zote imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
Miaka
Wale ambao wanabeza, kwa kuwa ni jambo ambalo linawapa furaha, tunawatakia heri waendelee kupata furaha, lakini tunawachagiza wachezaji wetu, mashabiki wetu waendelee kuunga mkono jitihada ambazo tunazifanya, viongozi wao kufanya timu iende vizuri.
Simba kutinga hatua ya robo finali imeshaonekana kwamba ni kama ni kitu cha kawaida sasa.
kiuza?
Mipango nafikiri ni wakati sasa hivi sasa umefika wa Simba kuanza kuwaza kuhusiana na ubingwa wa Afrika ama hatua ya nusu finali.
Focus yetu kama nilivyosema kwenye swali lililopita kwamba tunaangalia namna gani ambavyo tutaenda kushiriki kwenye robo finali ili tuweze kutinga nusu finali. Hatuwezi kwenda kwenye nusu finali wala finali kabla hatujashinda kwenye mechi ya robo finali. Kwa hiyo itakapofikia mwisho wa hatua hii ndio tutaweza kujua kwamba Simba imequalify na inaenda kucheza na nani katika hatua inayofuata.
Mwenyekiti, kesho Watanzania wenzenu wenzetu wanacheza mchezo wa shirikisho, unawaambia nini?
Nawaambia kwamba wajitahidi, huu mchezo sio lele mama, wanaweza wakapigwa hapa hapa kwao, na wakishinda tutakuwa nao pamoja, wakifungwa hilo la kwao.
Waki? Hebu fafanua kauli mwenyekiti.
Nasema hivi, wakishinda tutakuwa nao pamoja, lakini wakifungwa hilo la kwao,
Haliwahusu. Yaani itakuwa haliwahusu.
sisi hatuhusiki nao.